Kijana yeyote ambaye hajaoa na amefika 40 years ni anasema kwamba that is a failure.
Yes.
Ni mtu ambaye amefeli katika maisha.
40 years. Eh, si ndio? Unafikaje 40 na hujaoa?
Amefeli katika maisha. Nasema kwamba ndio hao ndio wanajiweka katika kiwango cha youth, wanajiweka kwa vikundi vya youth na sio youth kwa sababu hujaoa.
Sisi vijana na ni mzee.
Anasema kwamba yeye alioa akiwa 21 years.
Yes.
Nasema kwamba sasa hivi hawa watu ambao hawajaoa wako 40 wanawafanya wao wenyewe wanakuwa wazee sana.
Si ndio?
Yes, kwa ulioa ukiwa 21 years, uko 40 years, mtoto wako ako 20 years.
Yes. Unapataka mtu tena
Watoto wako wako 20, 18. So, yes.
unazaa late. Mtu anazaa late tena mpaka unaenda shule. Wote wanakuambia haya grandfather yako amekam.
But I think
Na ni baba yako ni vile yani unapata mtu
no, if you ask me, I come from a different school of thought, Munai.
Yes.
Kutokana na ulimwengu na dunia saa hii. Na ulimwengu wa dunia saa hii, ishi maisha kulingana na vile ambavyo wewe mwenyewe unaona inakufaa kwa wakati huo. Hiyo pressure ya kulazimisha watu kuingia kwenye ndoa mapema na kuzaa mapema, Munai, na kuoa ama kuolewa mapema, I could say kwa kiwango fulani is the reason tuna matatizo tulionayo saa hii, Munai.
Yes.
Sitakudanganya. Yeye anaongea tu. Sitaki kusema mengi kumuhusu.
Yes.
I will keep quiet on his part. But I will say, do you at your own time. Usijilinganisha na watu, please. No, mwenda zake Njonjo alioa akiwa na umri gani, Munai?
Unajua tena Yes.
He married at 50. Na ameaga juzi, Munai, akaacha hata wajukuu, ndugu yangu.
Unajua tena pia watu wakioa mapema tena pia hii mambo ya usherati tena itapungua. Hawa watu wako 40 na
Hakuna.
hawa watu wako 40 tena na hujaoa.
Wow, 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 wow.
Ndio unapata Koinange, Mlewa kwa wapi?
No, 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 no.
Hao ndio makastoma.
Usherati ni mtu na tabia zake, Munai.
Yes.
Wangapi unajua wako na wake hata watatu na ni msherati namba ngapi? Ile namba mbele ya 1 ni gapi? Ni 0.
Mtu ana bibi watatu lakini mwanyaji mbaya.
Ni mwanyaji namba 0.
Hiyo yake ni inheritance.
Yaani namba yote. Yeah, so at the end of the day, I think it's a wrong school of thought. Kwanza kuambia vijana ama watu hivyo, Munai, mtu aoe wakati ambapo anaona anafaa.
Kuoa ni mzuri. Sio Tina, niulize nikwambie. Mimi nilioa na 20.
So unaona, na bado tabia zako ni mbaya.
Na Tina, by the way, kuoa hakuna mtu ajui kuoa.
Tabia zako ni mbovu kama chokora. Tabia zako ni mbaya.
Kuoa uko safe. Kuna mambo ya ujinga ujinga kulipalipa huku nje ufala ufala.
Unaona tabia zako ni tabia zako ni mbaya.
Umejekewa stock yako kwa nyumba. Aha, kuona.